Kwanza, awali ya yote ningelipenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mola ambaye ametuwezesha leo tumekutana, na hasa tukiwa hai, tukiwa na afya ya kutosha, na hasa katika hii safari hii ambayo msemaji mkuu wa serikali ameanza kuifungua hapa, safari ya miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ninavyokumbuka, msemaji mkuu wa serikali alianza kushusha historia kidogo pale Aprili 26 mwaka 1964 nchi zetu hizi mbili ziliungana na kupata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tokea kipindi hicho ofisi ya makamu wa rais nayo iliweza kuundwa rasmi na kuweza kupewa dhamana ya kushughulika na masuala kama ninavyofahamu, ofisi ya makamu wa rais jukumu lake kubwa ni kushughulika na masuala ya muungano na mazingira. Kwa hiyo ni ofisi ambayo imepewa jukumu hilo kwa ujumla wake kuhakikisha masuala yote ya muungano yaweze kushughulikiwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, kwamba sote tunafahamu umuhimu wa muungano wetu huu, na sisi wengine tumekuwa ama tumezaliwa tukiwa Watanzania. Ni wachache sana waliokuwa humu ndani ambao naamini wengine wamezaliwa kabla ya muungano, lakini majority wengi tumezaliwa baada ya muungano huu. Sasa muungano huu imekuwa chachu katika taifa letu katika swala zima la amani, utulivu, mshikamano na maendeleo ya nchi yetu. Hakika katika hili tuna kila sababu ya kujivunia kwamba muungano wetu umeweza kuwa chachu kubwa sana ya amani na utulivu. Na kama historia inavyokupa ni kwamba kama nilivyosema kwamba kuna nchi mbalimbali barani Afrika zilijaribu kuungana, lakini bahati mbaya hazikuweza kuexist. Sisi wa Tanzania tumepata fursa hii, na hasa tunapoelekea miaka 60 ya muungano wetu, kusema tunajivunia kwamba tumeweza kushikamana kwa utulivu na amani na mshikamano wa hali ya juu, lakini hususan kuweka mbele maendeleo ya taifa letu. Katika mafanikio ya kiuchumi, tangu kuasisiwa kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964, Tanzania imepata mafanikio makubwa sana kiuchumi. Takwimu zinaonyesha kuwa mwenendo wa ukuaji wa uchumi katika kipindi cha miaka 60 umekuwa wa kudhihirisha, ambapo pato ghafi la taifa limeongezeka na kufikia shilingi trilioni 170.3 kwa mwaka 2022, ukilinganisha tu mwaka mmoja tu ambao uliopita hapa mwaka 2021 ambayo ilikuwa shilingi trilioni 156.4. Lakini trend ukienda nyuma unaona kwamba jinsi gani tumetoka katika hali ambayo ilikuwa ni mbaya, sasa mafanikio yanakuwa kubwa katika hasa wenzetu Wizara ya Fedha, jinsi gani nchi imejipanga kuhakikisha uchumi unaenda juu. Mafanikio mengine ni kuhakikisha katika swala zima la kuhakikisha kupambana na changamoto ya mfumuko wa bei, ambapo unaona kwamba hali huko nyuma bei kwa mfano mwaka 1984 ambapo kiwango cha mfumuko wa bei kilikuwa sawa na asilimia 36.1 ambapo kilikuwa ni cha hatari sana. Lakini hali kadhalika unakuta kipindi kingine mfumuko wa bei ulikuwa takriban asilimia 35, lakini sasa tunazungumza sasa mfumuko wa bei ambao uko asilimia 3.8 kwa mwaka 2023. Haya ni mafanikio makubwa, manake ni jinsi gani swala zima la kiuchumi, swala zima la kusimamia uchumi wa nchi, ambao katika hili tuna kila sababu kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa jinsi gani wameweza kushiriki kwa pamoja kuhakikisha ajenda ya uchumi inakuwa kipaumbele katika taifa letu, na tunajivunia swala la jinsi gani uchumi umeendelea kuimarika katika nchi yetu ndani ya miaka 60 ya muungano wetu.